Ambiwa sometimes malaika heli nao tembelea motoni. Penzi ni kipofu na nampenda alioni. Sikuwa na doo, mama alinipenda tangu nikiwa tumboni. Huyu anaitwa Faridi Kubanda aka Fid Q. Tambia binafsi umeelewa nini? Jina langu naitwa Nodo Mizi, yani NODOMISS. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Big shout out kutosha kwa ambaye tayari usha subscribe pia kupitia CMB Bright TV. Unyama unakuwa ni mwingi sana kwa ambaye unaweza kushare clip tofauti tofauti kupitia CMB Bright TV. Jina langu naitwa Nodo Mizi kama nilivyokuambia hapo awali. Leo katika Street Upcoming mwanetu ameweza kutembelea bwana katika setup yetu hapa studioni kwetu CMB Bright TV. Na si mwingine anajulikana kama Singamtz, mmoja kati ya comedian anaweza kufanya vizuri sana kuna game ya comedian hapa nchini Tanzania. Tutaweza kupiga naye story tofauti tofauti. Cha kufanya ni very simple, stay tuned na mimi hapa hapa kupitia Street Upcoming. Leo katika setup yetu hapa studio. Mambo vipi mzee?
Da kida kida show show mwanangu nganganga waone atufeli sheria mashoga uwawe. Niambie.
Bwana wangu karibu sana katika setup yetu.
Da, asante mwanangu, niambie.
Kama kawaida. Bwana, hivi majina huwa yanachukua nafasi gani katika sanaa yetu? Kwa nini watu wanapenda sana kutumia nickname na sio kutumia majina yao halisia katika sanaa?
Ah, hiyo inategemeana, unajua jina halisi na nickname. Unajua kama mfano mtu labda anaimba, jina lake mtu anaitwa Shabani. Ukiangalia aliendani kabisa na mziki. Shabani afu msanii. Haiwezekani, ila kusema Shehe Shabani linaendana. Unaona?
Ndio.
Lakini mtu kama labda unaigiza, unaangalia ni jina gani ambalo limekaa kuigiza. Yaani ambapo hata mtu ukimtambulisha bwana fulani.
Yeah.
Una mfano mimi naitwa Casto. Sasa ukisema Casto afu comedy aliendi. Si unaelewa?
Ndio.
Ila ukishasema Singamtz, mtu asema ili jina ni la kisanaa. Si unaelewa?
Ndio.
Lakini kuna wenzetu wengine wamebarikiwa majina yao, unakuta mtu jina lake tu limekaa kisanaa.
Linambeba yani.
Kwa hiyo mtu anafanyaje? Anatumia. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya wasanii wanatumia majina yao halisi. Ila kuna baadhi ya wasanii majina yao hayajakaa kisanii. Si unaelewa? Kwa mtu anaamua nitafute nickname ambayo litanitambulisha. Unaona? Alafu kuna mwingine naye anaweza kaa jina limekaa kisanii ila gumu. Si unaelewa?
Ndio.
Mtu jina lake gumu, yani kulitamka sasa, ili mbona gumu sana. Ngoja nitafute jina la kisanii ambalo jepesi. Ili mtu ataka kumwambia bwana ingia kwenye nani account yangu search jina fulani, mtu anaingia chapu analiona kuliko anza bwana nitajie spelling zake. Si unaelewa kitu kama hicho?
Ndio.
Kwa hiyo wengi tunakwepa hivyo vitu.
Wewe nani ambaye aliweza kugundua jina hilo? Au wewe mwenyewe ndio ulipata idea ya jina hilo au kuna mtu ambaye alikupa?
Ya jina la Singamtz bwana, unajua mimi napenda sana movie za Kihindi. Sasa kuna movie moja hivi ilitolewa nadhani ni Ali Juni ndo alitoa ile kitu kama hicho kama sikosei. Nilikuwa naifuatilia movie ilikuwa inaitwa Singham, akimaanisha kwamba Simba. Alafu mimi mwenyewe pia ni mwanachama wa Simba, unaelewa? Kwa hiyo na mimi nikaanza kujiita Singham. Lakini sasa ikawa inanicost kwamba ile Singham ninapojiita Singham mtu akisearch wanakuja Wahindi, Wahindi. Sasa hii inakuwaje hii? Ndio nikaongezea TZ.
Unaona kama unapoteza watu
Kwa hiyo nilivyokuja kupata kwamba Singamtz. Kwa hiyo sasa ile wanajua Tanzania nimebaki mwenyewe sasa. Singamtz ina maana Simba wa Tanzania. Yule kule ni Simba wa India.
wa India.
Kwa hiyo Tanzania nimebaki mwenyewe. Yeah.
Katika kazi zako unafanya, unaweza kuona unafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Mwanzo wako ulikuwaje katika kuingia katika sanaa ya comedian?
That's
Yaani before ya kuingia kwenye comedian, kitu gani ambacho kingine kulikuwa unafanyaga kabla ya kuingia kwenye comedy?
mimi kabla ya comedy nilikuwa napenda sana kuimba. Yaani nilikuwa napenda kuimba kuliko kitu chochote na nilikuwa naandika kabisa nyimbo. Unaona? Lakini kuna mdogo wangu alikuwa anaimba sana kuliko mimi. Si unaelewa kitu kama hicho?
Yeah.
Sasa yule ndo alikuwa ananikatisha mimi tamaa. Sasa huyu dogo mdogo, mimi mkubwa, afu yeye anapasuka kuliko hata mimi. Nikasema huyu dogo bwana atafanyaje? Atanifunika kwa sababu kwa vyovyote nikikaa utakuta maana yeye anajiita Carlos Manyota, jina lake Carlos, kaongezea Manyota. Unaona?
Ndio.
Sasa Carlos yeye anachana sana. Mimi nikijaribu pale inakuwa hasa watu sasa, umfikii mdogo wako. Umfikii mdogo wako. Sasa huku kuna balaa.
Jana nitafute kazi nyingine.
Ikabidi nijitenge. Mimi ikabidi nihamie kwenye comedy.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo akawa anaimba mimi comedy. Kwa hiyo sasa pale tukawa tumetofautiana. Hawezi wakanipambanisha tena. Kwa hiyo nilitumia ujanja ujanja. Nikaingia zangu hivi nikajikataa, nikamkataa yeye.
Sasa kwa nini umekimbia kwenye hip hop? Kwa nini usingejaribu kwenye Bongo Flava? Au pia kwa pagumu vile vile?
Yaani kote, yani nikaona sasa hapa, yani kwenye swala la kuimba, unajua haijalishi hip hop au bongo flava. Issue ni kwamba ni swala la kuimba. Si unaelewa?
Ndio.
Nikaona hapa bora nijiengue. Kwa hiyo comedy yeye hawezi. Unaona? Kwa hiyo mimi nikaona nikae na comedy.
Na ndipo huko ninapokuona sasa hivi ulivyotoboa.
Ya, japo na yenyewe nilifanya kwa mbinde. Yaani comedy ese mpaka kufika hapa watu wananijua ni jambo la Mungu kwa sababu nimetokea mbali.
Kwanza nilikuwa najirekodi kwa simu, kipindi hiko smartphone zenyewe adimu. Yaani mtu ukisikia na smartphone unakuwa unamfuata nyuma nyuma ujue. Sawa, yani nikawa natumia simu za watu hazionyeshi vizuri, nikaja nikabahatisha kisimu fulani cha Huawei, vile ndo vinatoka ujue.
Yeah.
Ndio nikawa najirekodia. Unaona, nafanya vangu comedy pale, najirekodi kwenye simu na edit. Sasa kuna mshikaji wangu wa karibu akawa na kompyuta. Kwa hiyo nikawa naenda kwa mwana pale, naambia mwanangu, unaona comedy zangu hizi, niwekee kwenye kompyuta hapo. Anazihifadhi pale. Nikamwambia watu wakija, wewe unawarushia, ni mtu kaomba hajaomba, wewe mrushie tu, atapambana nayo mwenyewe huko.
Wape.
Sasa basi fresh mwanangu, unaona?
Ndio.
Nikitoka dakika mbili unakuta nimekutana na mtu, oya mwanangu kuna comedy nimeigiza tu nikakuonyesha. Tukirudi kwenye kompyuta jamaa anaanza kuitafuta. Tafuta mwanangu, haionekani, tafuta. Wa mwanangu nimekuletea sasa hivi iko wapi? Baada ya siku kadhaa hivi ndo kuna mtu akanifuata naye pale pale kijiweni. Akaniambia mwanangu, unapomletea jamaa kazi zako unajisumbua, kwa sababu ukigeuza tu kisogo jamaa anasema naye huyu anafanya nini, anazifuta. Kwa hiyo anasema mwanangu sisi nimesave kwenye faili gani, kumbe anakuwa kafuta. Unaona?
Inakuwa makusudi eh?
Kwa hiyo kwamba jamaa alikuwa anielewi, afu ni mshikaji wangu wa karibu, alikuwa anielewi yani, unaona? Nilivyoambiwa yale maneno yaliniuma kiukweli, lakini sikukata tamaa. Nikaendelea kupambana, unaona? Kuna siku ikaja msemo ule sijui watapata tabu sana.
Yeah.
Sasa kuna mzungu mmoja kama ushawahi kumuona alikuwa anaongea ule msemo.
Ndio.
Sijui watapata tabu sana. Sasa mimi nikachukua yule msemo ambaye yule mzungu anatumia, nikaa naifa kama yule ni mke wa Donald Trump. Nikaa nampigia, mama Donald Trump, Panyarodi wametoka Tanzania wanakuja huko Marekani. Sasa sijui itakuwaje. Akasema watapata tabu sana. Unaona?
Ndio.
Baadaye nikaekea utafanyaje? Akasema kipigo chake ni cha mbwa koko. Sasa ile clip ikawa imeenda kwa sababu msemo ndio uko hapo kwenye trending, na mimi nilivyoongea vile hadi msemo ukawa umeenda.
Umeenda.
Unaona? Ndio hapo sasa kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Chibi Musa, akawa ameipenda ile clip. Akaniambia, mwanangu hii clip mimi nimeipenda. Unaona? Kama vipi kesho utokee? Nikamwambia basi fresh mwanangu. Unaona?
Yeah.
Kesho yake nilipotokea akasema mwanangu mimi hapa nina ratiba nataka niende kwa Mkali. Kama vipi twenzetu?
Mkali wenu ule.
Mkali wenu yule mchekeshaji.
Yeah.
Akasema basi poa poa. Basi tukaenda pale kwa Mkali mwanangu, ndo mara ya kwanza nakutana na Mkali hivi uso kwa uso. Unaona? Tunaenda tunapiga piga story pale. Uzuri Mkali ni mtu mcheshi ujue, ni peace. Unaona, hana vinyongo. Tumekaa tumepiga story nini, ndo mara ya kwanza tumekutana naye akaanza kunishauri, mdogo wangu sanaa ngumu. Pambana kama kweli unaona kabisa unapenda comedy, pambana na comedy inahitaji ujichetue. Unaona, sio unafanya comedy unakuwa kibisho sijui nini, nimeenda na macheni cheni hivyo nini, unakuwa kibisho bisho sijui nini, utoboi.
Unaona noma.
Tanzania wanataka vitu vya kijinga. Nikamwambia da, nimekuelewa brother. Basi naomba na mimi ufanyeje unisupport. Akasema poa, mimi nitakusupport. Lakini sasa unajua mtu anavyokuambia nakusupport lakini bado anakuwa anakuangalia. Sikufichi, nimekaa na Mkali zaidi ya miaka 2. Unaona? Sijawahi kufanya naye kazi. Nipo tu pale unakuta wana shoot, mimi nashika boom, niko nyuma ya kamera, nachukua behind the scene, lakini sijawahi kufanya naye kazi. Unaona, akawa ananiangalia. Sasa mdogo wangu leo nataka nikupe ofa tufanye kazi. Unaona, ndo kaja siku hiyo tukafanyaga kazi moja. Ikaenda watu wanaanza kunipigia simu, oh, tumekuona na Mkali. Wa kwanza alikuwa yule mshikaji ambaye alikuwa anafutafuta zile klipu zangu ile, niko nampelekea pale kwenye kompyuta yake.
Library.
Ndio alikuwa kwanza, mwanangu nimekuona na Mkali, ila sijamwekea kinyongo. Nikamwambia mwanangu bwana, brother huyo ananisupport hivi na hivi. Unaona, mwisho wa siku mimi mpaka leo hii ninavyokuambia, Mkali ni kama ndugu yangu, yani zaidi ya brother. Ni kama ndugu, hata itokea hapa nampigia simu. Bwana Singamu hapa, niambie mdogo wangu. Hivyo yani tunaongea nini na bado anaendelea kunisupport mpaka hivi ninavyokuambia. Kwa hiyo katika wasanii ambao sitokuja kumsahau amenisupport, Mkali wenu. Unaona, ukiacha sasa hivi niko na wasanii tofauti tofauti wengi. Ila yani kwamba yani shina nimetokea kule, yani amenipa heshima.
Kwa Mkali. Connection nyingi zimetokea kwake.
Yani wengi yani baada ya kuona niko na Mkali, yani wengi wengine wakawa wanatafuta wenyewe. Unaona, wengine nikamwambia bwana kuna kazi nataka tufanye, mtu akatai. Unaona, yani kwamba kwa kuwa ukubwa ambao Mkali upo nao, afu kwamba na mimi nipo naye. Kwa hiyo yani heshima imekuja ni kupitia yeye.
Wazazi mtaani huwa hawaaminigi sana kwenye comedian. Wazazi wengi huwa wakiona mtu anafanya comedy huwa wanaona kama vile yani kashapoteza kwenye maisha. Huyu vipi naye mbona ajichetua chetua hivi? Kwa upande wako wazazi wako wakati unaanza kwenye kufanya sanaa ya comedian, wazazi wako wanakuchukuliaje mtaani?
Kiukweli kwanza walikuwa hawaelewi. Yaani kwanza ukimwambia ati anakuagiza sehemu, bwana nenda sehemu fulani, peleka hii hela, afu mwisho wa siku mwambie bwana mimi naenda kushuti. Kushuti ndo nini? Kwanza haelewi yani kushuti ndo nini? Wewe unaenda kufanya maigizo. Maigizo? Maigizo gani? Unaelewa? Alafu mimi sana nilianzia Dodoma.
Yeah.
Kwa mtu anaangalia, maigizo gani? Yaani haelewi. Oh, kama ile sija kwenye TV. Haya, kila siku tunakaa tunaangalia TV. Hata siku moja tujai kukuona.
Wewe hayo maigizo unapeleka kwenye TV gani? Unaelewa hiyo kitu? Kwa hiyo wazazi wanakuwa hawaelewi yani. Yaani ukimwambia naenda kushoot yeye hakuelewi kabisa. Yaani ni mnagombana. Sio unaelewa? Lakini sasa baadaye yani idea hii ya Mr. Bangi ndio imekuja kunitambulisha.
Mr.
Mr. Bangi.
Mr. Bangi.
Yani Mr. Bangi nakuwa kama hivi nilivyo, unaona?
Yeah.
Kwamba nakuwa navuta, sijui mtu kaniuliza hivi najibu hivi. Kuna muda najibu vizuri, yani kwamba nakuwa naitetea bangi nzuri, pia bangi mbaya.
Mbaya.
Kwa hiyo kuna yani nipo kwa watu wote tuseme. Kuna mtu anavuta bangi lakini nampa akili. Yani kuna mtu anakuta anasoma, akivuta bangi anakuwa na akili. Unaelewa?
Yeah.
Alafu kuna mtu akivuta bangi, yani kwanza yeye hataki kusikia shule, kwanza akiona mwalimu anamuona kama yani yeye ndo mwalimu afu mwalimu ndo mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Si unaelewa? Ndio maana kuna muda nakuwa naongea vizuri. Kuna muda naongea vibaya. Unaona? Mimi na bangi zangu kuna muda nawashauri watu. Mtu akika, "He, mbona ile kama kaongea la maana?" Kuna siku na ubangi wangu nikamkuta mtu, yani mara demu huyu, mara demu huyu, nikamfuata. Nikamwambiaje?
Yeah.
Kila siku nabadilisha mademu. Vipi? Sasa yeye amenichukulia mimi chizi na mabangi yake. Nikamwambia, "Eh, mimi si ndo mwamba, mimi ndo mwenyewe." Nikamwambia sawa, basi endelea kubadilisha mademu ovyo. Hivyo hivyo ndivyo utakavyobadilishia manesi wa zamu pindi utakapokuwa odini. Kwa hivi kweli na wabadilisha hapa, nikirudi kule kuna nesi wa asubuhi, kuna wa mchana unabadilishiwa.
Yeah, kweli.
Si unaelewa? Sasa mbona kadogo kaongea point. Kwa hiyo pale nimeongea fresh. Si unaelewa? Kwa hiyo kuna muda sometimes yes, sometimes no.
Kwa hiyo wazazi kwa hivyo unaniambia wazazi wakikutuma ukiambiwa una shoot wanaleta complain. Ilichukua muda gani mpaka kuja kuelewa katika sanaa yako ya comedy?
Sasa wamekuja kunielewa baada ya hiyo Mr. Bangi. Kwa sababu mimi wao walikuwa wanifuatilii kwanza. Unaona, yani hawana habari. Kwanza simu kubwa wenyewe hanaga time nazo. Kwa hiyo wale majirani majirani ndo, "He, njoo muone mwanao." Unaona? Ameenda huku, hii tumemwona mwanao hivi na hivi, wanamuonyesha pale. Unaona, ndo yeye sana ananipigia simu, Maza yuko Morogoro, Faza yuko Dodoma. Maza yuko Moro ananipigia simu. He, nimepita siku mama mwanne hapa nimekuta kanionyesha clip, si unaongea hivi, unaongea hivi. Sasa unaelewa hiyo kitu?
Yeah.
Nikamwambia eh. Hii yaani mpaka sasa hivi sasa yeye mwenyewe ndo ameona kwamba kumbe sanani kwamba kuna watu wanamshauri. Hivi anavyofanya mwisho wa siku inakuja inamlipa, watu wanapata hela, si hivi. Unaona? Kidogo anaona niko kwenye show. Unaona, japo sio hela kubwa lakini ni hela ambayo mimi inanikizi. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ukimwambia bwana mama nimepata hela ya show, basi na wewe hiyo hapo tumia. Umeipata kwa ajili ya ile kazi. Kwa hiyo sasa hivi sasa ndo anakuambia, wewe mbona siku hizi sioni ushuti? Ukikaa tu wiki hajaambiwa sijui kwamba tumekuona hivi na hivi, na yeye ndo anakukumbusha. Wewe leo umeshuti hivi, yani yeye sasa hivi ndo ananikumbusha na japo Faza ndo bado anakaza.
Kawa shabiki yako. Father hataki wa shabiki.
Yaani yeye bado anakaza, yani anishauri si kushuti nini? Ila akikaa na watu ambia kijana wangu huyo. Ila yani bado anakaza, yani hajanifungukia ile sijui hivi unafanya vizuri hivi hata siku moja. Ila bi mkubwa amani tu. Sasa hivi ananipa moyo.
Hivi taswira ya comedian imetengenezeka kwa hapa kwetu nchini Tanzania, lakini tunavyoona wenzetu wa mbele wanafanya fanya comedy zao huwa hawajiweki katika mazingira kama tunajiwekaga sisi. Yaani sisi sometimes comedian huwa wanajiweka mazingira na unajua kabisa huyu ana act, yani nguo kama kavaa nguo za kimiayusho miayusho. Na unajua mavazi yana mchango gani labda tuseme katika comedian? Yaani yanaonyesha nini katika, sijui hata niliwekaje ile swali.
Mimi nimekuelewa.
Nahisi umenielewa.
Nimekuelewa. Labda nikufafanulie. Unajua ukifananisha comedian wa mbele na wa huku Bongo ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Si unaelewa?
Yeah.
Kwanza Bongo wana vifaa tuseme kwa ajili ya sanaa. Yaani mtu anaweza akachekesha kupitia vifaa. Yaani kuna kitu anaweza kafanya, unakuta labda mtu anatembea taa, kuna mtu anampiga teke mbele, huyu anaenda anampiga huyu, yuko vizuri tu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mtu anakuwa anacheka, hey, hadi huyu kaja akamdondokea huyu sini. Sasa mimi uniambie nifanye vile, sina pasuka kweli? Si umeelewa?
Yeah.
Yaani mimi mfano kama unavyoona Wachina wale, ili limetoka si jiwe limetoka puu limempiga mtu. Huyu si pa limepiga kamera. Sasa mimi nichukue jiwe nipige kamera ya simu, yani director sasa nikaivunja. Atanielewa?
So kweli.
Simu yenyewe hapo nimeazima ujue. Anaelewa?
Haelewi.
Sasa unaangalia hivi hapa sasa sisi wabongo inabidi tufanyeje? Wale ni Wachina wana vifaa, wanachekesha wana. Sasa wabongo yani ili aonekane kwamba huyu mtu comedy, inabidi aangalie kwanza mavazi, wengine wanatumia viatu, unaona, mwingine anatumia mitindo ya nywele, unaona. Kwa hiyo pale mtu akiangalia, mfano mimi nimekuja Mr. Bangi kama kichaa kichaa, si ndio? Kwa mtu anapenda kwamba muonekano ili nilichizi. Ndio maana nikajiita chizi msema ukweli.
Unaona? Kwamba mtu akiangalia hili ni chizi alijielewi. Unaona? Lakini linaongea vitu kumbe kama inaelewa, lakini wakati huo kuna kitu nakisingizia kwamba bwana hii sio akili yangu, ni akili ya bangi. Ndio maana nimeishika. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu akiangalia, kweli huyu bangi huyu.
Yeah.
Si unaelewa? Mwisho wa siku nikaona nikishika kimoja hawaliziki kwamba bangi hainichengui. Nikatafuta kopo nikatoboa toboa, naweka bangi mle hadi yani hata 30 zote nimezipiga moto, afu naliwasha kwa wakati. Kwamba likiingia linaingia kweli. Kwa mtu, huyu leo vipi huyu?
Ajizimua.
Sasa huyu akili kweli itakaa sawa? Unaelewa hiyo kitu?
Yeah.
Kwa hiyo yani unatumia ujanja ujanja kama mwingine anavaa manguo makubwa. Mfano Joti mwingine anavaa manguo makubwa. Lakini Joti si maarufu.
Yeah.
Kwa nini akae smart? Na kati ya sasa hivi Joti hata tu akikoa au akacheka mtu anaangalia, na sio mmoja, hata milioni watu wana view pale. Lakini kwa nini afanye hivyo? Amebaki pale pale kwamba anataka yani hazidi kwenda, kwa sababu Tanzania tunapenda ujinga. Wewe ukija serious sasa utakaa.
Toboi.
Waangalie ambao wanakuja serious wako wapi? Yaani utoboi.
Washikaji ambao wengi wafanya comedian huwa wanalalamikaga kwamba tukiendaga kwenye bongo movie, mfano movies za kawaida, huwa wanapenda kuwekwa sehemu ambazo za kimiausho miausho. Utakuta mchekeshaji comedian lazima awekwe getini, labda sijui mlinzi wa nyumba. Wewe hiyo taswira wewe kwako unaionaje? Ni nzuri au huwa sema wanawashusha thamani wachekeshaji?
Hamna. Unajua yani director anaangalia. Unaona? Yaani mtu mpaka anakudirect kwamba bwana wewe unatakiwa ukae hapa. Tayari keshaona kwamba ile sekta wewe ndio inakufaa. Sio unaelewa? Wewe tayari tukishakuzoea kwamba wewe comedy mieyusho. Unaona? Mwisho wa siku tukuone tena huko kwenye yani unacheza serious. Yaani sawa sawa doctor anaenda kufundisha shule ya msingi huko. Sio unaelewa? Lakini ukimweka mtu wa comedy getini, ina maana tayari hata ufunguaji wa lile geti mbwembwe. Unaona, anaweza akafungua pap, afu kidogo anamchekesha bosi, anamchezea hata muziki. Si unaelewa? Yaani ni hali ya kawaida, bosi kacheka, anarudisha geti, katulia zake. Si unaelewa? Lakini sasa mtu serious, yani comedy watu washazoea. Mfano mimi nipo hivi. Leo unanivesha suti sasa nacheza niko serious. Hawanielewi kwamba yani kwamba comedy utaziona kwamba si tushakuzoea vile bwana. Huko unapotea. So mimi mwenyewe ninafanya rasta.
Yeah.
Unaona? Kuna muda nakuwa nacheza kawaida, lakini nikicheza kawaida zile clip za kawaida haziendi tofauti na ninavyokuwa hivi.
Idea ya Mr. Bangi ile kuvaa vile manguo yale, kuonekana muonekano ule, nani alitoa wazo la idea ile?
Ni mimi mwenyewe. Yaani kwamba unajua ile kuumiza kichwa. Unajua ila kauli imetoka kule nilipokuambia mwanzo kwa mkali.
Yeah.
Alishaniambia kwamba mdogo wangu sanaa ya bongo inahitaji kujichetua. Sasa nikawaza mimi nijichetue vipi? Kuna watu tayari wana manguo makubwa wamevaa. Kwa hiyo mimi nikivaa tayari inakuwa kama narudia.
Anakaa anaiga.
Unaona? Ehe, kuna watu wanatumia makoti makubwa. Kwa hiyo mimi nikivaa makoti makubwa tayari narudia. Nikijifanya nije kama babu tayari narudia. Ila Mr. Bangi nimeangalia hakuna mtu ambaye amewahi kuifanya. Nikasema hii ni mimi mwenyewe, hakuna mwingine. Sio unaelewa kitu kama hicho?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo ndo nikaingia mtaani sasa nikaanza kuandaa hapa rasta nazipataje? Unaona? Ni natakiwa nijeje, nije na sigara au ni hivi hivyo yani, unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka imenileta hapa nilipofika sasa hivi.
Na wale huwa ambao wanakuhoji wale madada huaga mpo mnafanya kazi pamoja au ni media kabisa inakuwa inakufuata na unafanya vitu kama vile?
Ya, kuna ambao nafanya nao kazi. Kuna wengine unakuta ni media. Kwa hiyo kuna ambao nipo nao karibu na kuna wengine unaweza kukuta labda mimi naigiza mtu ananipenda ile. Mimi bwana nakufuatilia sana, mimi napenda sana. Naomba na mimi nikuoje hata swali moja tu. Uwaga sinaga, yeye ananiambia fresh. Anashika mic ananioji. Mfano kuna clip hapa inaenda, yule dada simjui, sina namba yake. Yule dada alikuwa anapita njia. Unaona alivyokuja, kaka mimi napenda sana kazi zako. Sasa yani na mimi natamani. Nikamwambia shika mic. Akashika. Kuna mdada ananiuliza una mpenzi? Nikamwambia sina mpenzi, ila kuna mpenzi wa mtu namsikilizia. Kiukweli yule mdada mimi simjui. Unaona? Alikuwa anapita. Lakini ndio hivyo shabiki, nikampa ile clip lakini ni imeenda. Unaona?
Yeah.
Lakini naamini Mungu tu kwamba kwa kuwa nina roho ile kwamba yani sina majigambo, sivimbi. Basi acha hiki kitu kiende.
Kwa waga
Nimependa ina 536,000. Asubuhi nimeacha na 536,000.
views.
Na sijui huko alipo kwamba watu wanampigia simu, maana hatuna hata mawasiliano, sijachukua namba yake wala yeye hana namba yangu. Kwa hiyo huko alipo anapambana yeye. Wakimuuliza yuko wapi sijui atajibu nini, unamjua sijui anajibu nini.
Kwa hiyo ni TikTok au kwenye YouTube hizo views?
TikTok ndio imegonga hizo 530,000.
Oh.
Lakini ni dada ambaye simtambui.
Kwa hiyo alivyokukuta uko na vifaa vyako hapo kwa hapo.
Ametukuta tunashuti.
Alikukuta mkali. Alikukuta mnafanya kipindi.
Nipo na geng langu pale tunashuti na wanangu. Unaona ndo akaja, yani ujasiri wake mimi nimependa. Akaja, bwana kaka mimi nakufuatilia sana. Napenda kazi zako. Unaona mimi ni shabiki yako. Nikamwambia basi kama shabiki yangu acha nikupe zawadi ya klipu.
Yeah.
Ndo nikamwambia bwana wewe niulize tu una mpenzi? Jibu litakalo kuja ndo hilo hilo. Kweli akaniuliza una mpenzi, nikamjibu pale bwana.
Kwa hiyo Singamtz kuna mtu ambaye anaweza kusimamia katika nini hiyo comedy ambayo unaweza kuifanya?
Naifanya mimi.
Eh.
Mimi naisimamia mwenyewe kiukweli.
Una management.
Sina.
Kwani management lazima iwe katika wasanii wa muziki tu au hata nyie kwa wasanii wa comedian inabidi pia muwe na management inaweza kusimamia kazi zenu?
Hata sisi wa comedy tunao. Lakini sasa ni wachache ambao wanao. Unajua comedian sisi tunapenda sana kujipa collab wenyewe kwa wenyewe. Si unaelewa?
Yeah.
Mfano kama mimi unaweza kaniona leo niko kwa Mkali, kesho niko na Clam, kesho kutwa niko na mwanangu Shadow. Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunachanganyana. Ila tayari ikitokea kwamba Clam ana manager, si ndio?
Yeah.
Tayari mimi siwezi nikafanya naye kazi. Kwamba nikimcheki wewe mwanangu, wewe kuna idea hapa nataka tufanye, mcheki manager. Si unaelewa kwa kitu?
Yeah.
Kuna ambao hawaelewi, mtu akikwambia mcheki manager, ameshaanza kuvimba. Eti ni mcheki manager, wakati ni mwana ambaye mimi nimetoka naye mbali. Si unaelewa? Lakini ndio maana unakuta wengi tunakataa. Mimi kweli watu wamenifuata wengi wanataka kunimanage, lakini yani kitu ambacho nakataa ni hicho. Kama yani huyo manager muda wote alikuwa wapi mpaka mimi nafika hapa? Unaona? Lakini mwisho wa siku sio kwamba tunakataa support. Yaani ni bora basi manager asemeje bwana mimi nataka nikumanage, lakini utakuwa unafanya kazi zangu. Unaona? Lakini pia ndugu zako wale, yani watu wako ambao ulikuwa unashirikiana nao, fanya nao. Yaani ingekuwa hivyo, makomedian wote yani tungekuwa tuna mameneja. Lakini sasa tunashindwa kwa sababu ile mikataba inatubana, usifanye kazi na mtu mwingine. Sasa leo hii mimi ukiniambia nisifanye kazi na Mkali, nisifanye kazi na Clam au Shadow, tayari wale ndugu zangu mimi wataniona, yani huyu tumefanya kazi pamoja leo kafika hapa anatuletea hivi.
Tumeenda naye yote.
Yani tumetoka mbali, tumesota wote. Unaelewa iko kitu?
Yeah.
Alafu ukiangalia bado meneja mwenyewe yani hela ambayo anakupa ni sio yani meneja anakutumia. Si umeelewa? Lakini hela inakuwa ni sio ile ya kukizi mahitaji yako.
Singamtz huwa unashoga reaction gani pale ambapo mtu anapokuja kucomment kitu ambacho kinakukatisha tamaa katika social media?
Yaani siku zote hamna mtu ambaye anafurahia kukatishwa tamaa. Unaona, hata wewe leo mtu aje akwambie bwana wewe mwanangu wewe nakufuatilia sana ni unavyotangaza pale mwanangu wewe huwezi. Chukua jembe kalime. Utajisikiaje?
Nitachukulia moja kati ya challenge ambazo zipo ili.
Kwa hiyo hamna mtu ambaye anafurahia mabaya. Yaani sisi wote tunapenda sifa. Si unaelewa? Na nikisema kwamba sisi binadamu wote tunapenda sifa, ina maana hapo sio sisi. Wanasema binadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hata Mungu anapenda sifa. Mungu katuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo Mungu pia anapenda sifa. Hujawahi kukaa kanisani kwa sababu Bwana Yesu asifiwe, kwamba sifa iende.
Ndio, kweli.
Kwa hata mimi napenda ninapofanya nisifiwe. Sikatai, kuna vingine nafanya vibaya. Ni shauri kwamba bwana hapa sio fresh hiki ulichokifanya. Hata mimi nikikaa sasa, kweli hiki kibaya. Lakini naona kabisa nimefanya kitu kizuri afu leo sasa hiki kibaya. Lazima niumie. Afu nakuchukia yani. So leo yani mimi huaga mara nyingi naangalia comment. Mtu akinikomentia comment mbaya pale, Naangalia kwanza ni nani, namwangalia.
Eh.
Nakausha. Lakini yani nimeshamkalili kwamba ipo siku aje alete shobo.
Unamblock.
Kuna siku kuna mama alikuja akacomment pale. Comment yake akaniambiaje? Hebu toka huko, mimi sioni unalolifanya. Nikaenda nikamview. Sasa uzuri yule alinasa yule mama.
Eh.
Nilivyomwangalia hivi ni mtu wa makamu kiukweli, anaweza kaa kwenye miaka hata 40. Nilivyomwangalia hivi kwanza kasuka rasta, afu nywele zimeanzia kati. Yaani ni anakomwe. Unaona? Yaani nywele zimeanzia afu ile mweusi, komwe lenyewe linang'aa. Unaona?
Eh.
Kwa nilivyoangalia ile komwe kwanza nilicheka. Afu nikamwambiaje, nikamwambia yani wewe ninavyokuangalia tu pale pale kwenye comment yake.
Kwa hiyo ukaenda kumcomment.
Pale pale kwenye comment mimi pale nimeenda nimemjibu pale, nimereply kwenye comment yake.
Eh.
Nikamwambia yani wewe mimi nilijua mtu wa maana, kumbe huna lolote. Hali yako ya mkunga ukijikuna unatoka unga, pekuku mwezi wa kuku, komwe linang'aa, utazani jungu la ubwabwa.
Eh.
Unajua ile?
Eh.
Yule maza nikaona kanifuata inbox. Oh, mimi niko na comment vile kama tu kuamsha amsha. Kwamba kuamsha amsha sawa, lakini sasa mimi napokeaje? Yaani sasa mzazi unampelekea mwanao mwizi, mzazi atalipokeaje? Alafu baadaye mimi niko nakutania bwana.
Unaelewa hapo mzazi atachukuliaje hiko kitu?
Kweli jao.
Kwa hiyo mimi kuna comment baadhi zinaumiza. Na sio kwamba sizifuatilii, nazifuatilia.
Hivi ushawahi kublokiwa na msanii mkubwa kwenye social media labda alikuwa msumbua sana akakublock?
Kiukweli hiyo mimi haijawahi kunitokea.
Eh.
Haijawahi kunitokea kwa sababu mimi nimuelewa. Unajua kwenye kupambana, yani usione msanii kama mkubwa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeasa ujue.
Ndio.
Najua nilipotoka huku nimehangaika kiasi gani. Kuna muda mwingine unabidi utumie hela, kuna sehemu unaitwa, yani unakuta kuna mtu ambaye anataka kusaidia, alafu hiyo sehemu unataka kwenda nauli una. Unawaza utaendaje endaje. Unaanza kutafuta shikaji, wewe mwanangu nitumie basi mwanangu hata buku 5 hapo. Wewe mwanangu nitumie hata 2000. Ili mradi utoe uende kule. Uambie unaenda kufanya nini? Kwa sababu mtu ukimwambia nataka nikafanye kitu fulani sasa ataona ujinga.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi udanganye danganye usaidiwe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimehangaika. Kwa hiyo unapomfuata msanii mkubwa, bwana blaza, naomba unisaidie. Endapo atakuwa na moyo wa kukusaidia, shukuru Mungu kakusaidia, kampa moyo yule wa kukusaidia. Ila ukiona kanyamaza, usimsumbue. Watu wamehangaika blaza.
Ndio.
Usione mtu kafika pale alipofika. Wamehangaika, wamepitia mengi. Unaona leo hii wewe eti kilaini akusaidie. Kwa hiyo mimi naangalia kama mtu ana moyo wa kunisaidia fresh. Kama mtu amekaza fresh pia. Na siwezi nikamlaumu.
Kweli ujue alichopitia huko nyuma.
Yani sijui aliyoyapitia huko. Kwa hiyo tusiwalaumu wasanii wakubwa kwamba fulani nimemcheki kakataa kunisaidia. Na wenyewe wamehangaika. Yaani unapohangaika wewe na yeye kahangaika hivyo hivyo.
Kweli. Hivi Singamtz huwa unapenda kuchill yani mtaani ukiwa umepoa nje ya kazi? Unapenda kukaa na washikaji wa aina gani, kushare nao mawazo tofauti tofauti?
Yaani mimi washikaji zangu ambao naenda na yani niseme napenda kukaa nao. Wengi ni wale ninaoigiza nao. Ndio hao napenda kukaa nao yani. Kwa sababu unajua ninapokaa nao yani muda mwingi pale unakuta tunapiga story, pale pale inakuja idea. Yaani katika story zetu tunakuja, wewe mwanangu mbona hii kama kali? Watu ishuti kabla haijatupotea.
Tufanye jambo.
Hapo hapo tunaingia tunashuti. Kwa hiyo hata washikaji zangu ambao nipo nao yani wengi ni wale wasanii. Unaona? Hawa washikaji zangu wengine unakuta labda tunapigana simu, wewe vipi fresh kama kawa? Poa. Oh mwanangu leo nataka nitokee mtaani, poa. Anatokea tunapiga story nini.
Kwa hiyo
Lakini muda mwingi nakuwa nao wale washikaji ambao tunaigiza nao.
mnakaa pamoja nyumba moja?
Yaani hata kama tukae pamoja, huyu labda yuko Tabata, huyu yupo Kimara, kwa hiyo tunatembeleana. Unaona, ila kama washikaji zangu wale wengine washikaji wa kawaida nimesoma nao si nini. Siku hiyo labda kanicheka, wewe mwanangu leo nataka nitokee, naambia fresh tokea. Unaona, lakini wale washakuja nini mnapiga story. Ila sasa mnapokutana wasanii, mnakuwa pale mnazingwana zinguana, pale pale mnapata idea.
Hivi kati ya social media mbili, kati ya YouTube na TikTok, ukiambiwa katika simu yako moja uifute utafuta ipi?
Yaani hapo sasa nikiambiwa nifute moja.
Simu storage iko full na kudai katika hizo mbili ufute moja.
Kwa mimi mtihani. Yaani mtihani.
Mtihani gani sasa?
Yaani mtihani. Kwa sababu yani hapo mimi yani kwamba yani TikTok mama, YouTube mama, Instagram mama. Unaona? Kwa hiyo ukiniambia hapa niitoe moja, tayari inakuwa mtihani. Sio, unaelewa? Yaani kwamba ni mtu kwamba bwana tunataka moja tu.
Moja tu yani.
La sivyo tunakukata kichwa. Sasa hapo yani inabidi sijui ufanyeje, lakini yani ni mtihani mkubwa, ila kwa kuwa akishakwambia bwana tunakukata kichwa. Mwanangu TikTok yani ndio imenitambulisha kiukweli.
Kwa utafuta YouTube.
Yani nitafuta. Nitafuta yani kama yani kwamba hili nisikatwe kichwa.
Sasa.
Nitafuta. Unaona, ila kwamba wakiniambia bwana sijui hivi, lakini yani nitaziacha zote.
Basi poa, thanks for time yako, lakini nataka nikuache na swali moja la kiuzushi. Hivi Singamtz, kirefu cha ukimwi nini?
Kirefu cha ukimwi. Mimi ukimwi wenyewe kwanza siujui. Sasa ukiniambia niangalie ule kirefu chake. Yaani ningekuwa naujua ningejua sasa hapa bwana napima kutoka hapa mpaka hapa.
Mpaka hapa.
Kirefu cha ukimwi hiki hapa. Sasa siujui.
Asante kwa time yako.
Nashukuru bwana.
Au umetisha sana.
Fresh bwana.
Mtazamaji wa Street of Kami, leo kwenye setup nilikuwa na Singamtz. I hope umeweza kufurahia kile ambacho tumeweza kukupa na pia tumeweza kujifunza kupitia yeye alichoweza kuzungumza hapa hapa kupitia CMB Bright TV bwana. Big shout out kutosha kwamba umeweza kupoteza muda wako kwa sisi mwanzo mpaka mwisho hapa kupitia YouTube channel yetu ya CMB Bright TV. Unyama ni mwingi sana kwa director Panza ameweza kufanya kishupa kinaonekana fresh. Singamtz kama unaweza kumuelewa bwana. Unaweza kunicheck kupitia social media zangu, natumia kama Nodo Music, yani NODOMISS. Unyama unakuwa ni mwingi sana, niambie chochote unachotaka kuniambia kupitia social media yangu. Big shout out kutosha kwa yeye ambaye unaweza kufuatilia kila siku hapa hapa Street Upcoming ya CMB Bright TV. Tukutane next time. Ciao.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari +255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.